Ni matumaini yangu utakuwa ni mzima buheri wa afya, wewe ambao unaendelea kutufuatilia mdau wa Dream Online TV popote pale ulipo. Kunako soka siku hii hapa leo Tanzania, basi habari ambayo ipo on trending mpaka sasa hivi ni kuhusiana na sakata ama kilichoweza kumkuta Haji Sunday Manara, ambapo kamati ya maadili ya shirikisho la soka Tanzania TFF leo imetoa maamuzi kuhusiana na secretariat kufungua kesi katika kamati hiyo dhidi ya afisa habari wa Yanga Haji Manara. Kamati ya maadili ya TFF imemkuta na hatia Haji Manara na kumfungia miaka 2 kuto kujihusisha na soka ndani na nje ya nchi na faini ya shilingi milioni 20 kwa makosa ya kumvunjia heshima rais wa TFF Wallace Karia. Milioni 20. Kwa kweli ni pesa ndefu sana, lakini pia adhabu aliweza kupewa basi imeonekana na wadau mbalimbali kuwa ni adhabu nzito sana, na wengi wakimshauri Haji Manara kuweza kukata rufaa kuhusiana na hicho ambacho kimeweza kumkuta ama kuhusiana na faini pamoja na adhabu aliyoweza kupewa. Basi kupitia sakata hilo Haji Sunday Manara ameweza kuposti picha akiwa ameshikilia tu kombe la Azam Sports Federation Cup la mabingwa Yanga, ambapo basi ameandika tu ujumbe mfupi sana, ambapo ameandika hivi: iwe ni jambo la heri au shari, neno langu ni kumshukuru Muumba mbingu na ardhi kwa neno moja kubwa na lenye maana pana sana, alhamdulillah. Thank you, thanks football. Yani kwake anaamini kusema alhamdulillah kwa kila kitu kwake inatosha, hajataka kuzungumza sana kiundani. Ambapo wadau mbalimbali wameweza kumwambia kwamba hili nalo litapita, huyo ni Auntie Ezekiel. Lakini Riyama Ali anamwambia kwamba tupo pamoja na wewe kaka kwenye uwezo wa Mwenyezi Mungu, hili pia litapita kaka Mungu. Kaka yangu, nikwambie jambo jema ndugu yangu, katika imani huwezi jua kwa muda huo Allah anakuepushia na jambo gani kubwa na baya kabisa katika maisha yako, pengine linaweza kuathiri mpaka karia yako. Hakika ni kushukuru kwa kila jambo hapa duniani, liwe zuri liwe baya, liwe sawa lisiwe sawa, kikubwa ni kumshukuru Allah, alhamdulillah kwa kila jambo. Haji Manara hayupo na hata tokea mwenye kipaji chako. Lakini Soudy Brown anamwambia kwamba wamekosea kukufungia miaka 2. Kama wamekukuta na hatia basi ilitosha, wangekufungia mwezi mmoja na faini, ila sio milioni 20. Kata rufaa mzee baba. Huyu mwingine anasema kwamba kata rufaa kafu au FIFA kabisa. Ehe, mwingine huyu anasema Mungu kapokea maombi ya wengi, asante Mungu. Huku basi wengine wakimlilia, wengine basi wakishukuru Mungu kwa kile ambacho kimeweza kumkuta Haji Sunday Manara. Nikaona sio vibaya kama nitakusogezea hilo swala hapa kwa kile ambacho ameweza kusema Haji Manara. Na wewe hapo unanisikiliza hivi sasa, una lipi la kumwambia Haji Manara? Una kipi cha kuiambia TFF? Niambie hapo chini kunako comment section. Je, unahisi hukumu aliyopewa Haji Sunday Manara inaendana naye ama haiendani naye? Pia una nafasi ya kuniachia hapo chini kunako comment section. Naitwa Rehema Kavishe, nikutakie siku njema. Kwa heri, endelea kutufuatilia.